Tai Media. Ulipo tupo, twende pamoja.
Karibu katika makala maalum tunaangazia shughuli za Dr. Tulia ndani ya jimbo la Mbeya mjini. Mimi ni Gabriel Mbwile. Ni wakazi wa jimbo la Mbeya mjini wakimlaki, kushangilia na kuonyesha faraja kubwa kwa mbunge wao wa jimbo la Mbeya mjini na rais wa mabunge duniani Dr. Tulia Ackson, ambaye dhamira yake tangu achaguliwe ni kuleta maendeleo kwa watu wake. Hatua mbalimbali amechukua hadi sasa ili kufikia malengo ya kuwaletea wananchi wake maendeleo kwa kuanza na kukamilisha miradi ya elimu, afya, barabara na maji.
Kwenye eneo la elimu tuko vizuri, tumejipanga na tunachanja mbuga. Kwenye eneo la miundombinu tuko mbuga. Kwenye tuko tunachanja mbuga. Kwenye afya tuko vizuri, tunachanja mbuga. Sasa ndugu zangu wana Mbeya, barabara ile ya njia nne tumeanzia hapa mjini jamani, sisi ndio jiji pekee nyanda za juu kusini. Tumeanzia mjini. Kwa hiyo tumeanzia mjini hapo Nsalaga mpaka Ifisi kilomita 29 kwanza. Ni barabara hiyo inahitaji kujengwa kilomita zaidi ya 220. Maana yake ni nini? Hapa katikati hizi kilomita 29 tumepewa bilioni 139 kwa ajili ya ujenzi. Alafu tuje tushinde hiyo barabara ya vumbi huko kwenye mtaa. Sasa lazima tuanzie mahali. Kwa nini tulichelewa sana? Sasa lazima tuanzie mahali, na mahali tulipoanzia ndio hapo. Maana yake hata kwenye mtaa wako tutafika. Usiwe na wasiwasi. Mradi wa bilioni 119, mradi mkubwa wa maji wa Kiwira unaenda kuondoa kabisa tatizo la mgao hapa Mbeya mjini. Nguzo zimeshafika, yale maeneo yetu ya pembezoni wanaenda kupata umeme wa 27,000.
Uwajibikaji wake daima umekuwa furaha kwa kila mwananchi ndani ya jimbo lake, na sio kwa wale wanaofungamana nao kisiasa pekee, bali hata wale wanaompinga kiitikadi za kisiasa.
Kazi anazofanya zinaonekana, au sio? Kwa hatuwezi kuongea uongo. Ukianza kuongea uongo bwana, haiwezekani. Mheshimiwa, kuhama sijahama, lakini unanichosha. Kumuunga mkono na muunga mpaka kesho kutwa, kwa sababu mimi naliona jiji linapendeza. Nitakuwa ni mchawi kama nitajifanya sioni anachokifanya. Huo ni uchawi au uongo? Tunaye mbunge mzuri anayechapa kazi na msikivu. Mimi kama mwenyekiti najiamini, na ndio maana kuna sehemu hapa nadumbukia tu kwamba tutaumanaga huko huko. Najua nikimuona mwanasheria hapa swala linafanya nini? Linaisha. Ndio maana hata nyinyi nawaambiaga tu, hey, hapo bwana, hapo sheria hapo hamna nani hapo, mnaonewa. Sinajua kabisa nikienda huku nafafanuliwa tu sheria kidogo. Kwa hiyo ukishakuwa na kiongozi ambaye ukimshirikisha jambo linaenda vizuri, sasa wewe unataka kushike nini tena sheria? Tunashika hapa hapa.
Jamii imekuwa ikimtaja kama mlezi na faraja ya wasionacho, na hii inatokana na tabasamu ambalo amekuwa akilifikisha kwa maskini na matajiri.
Ino hapa ngati tunalindwa, mtupe jumu mundu kwa kutulinda.
Ni kweli, na mtu
Tulindwe.
Iji kulagile kintu cha kuiza. Ijingi jishele aba walipoka hapa kulilila linga mkulonda alikuelekela lilino, lakini tashakola uju wotusokia hapo twali alikuwa hapa.
Mbeya tumetulia, hatuna mababa, maendeleo twajionea, wenye nyumba no namba, dunia imetulia.
Sasa babu, we ni nani kule?
We katibu tawi.
Ah, katibu tawi. Wewe unaitwa nani katibu tawi?
Mary Uganda, unapofahamu kwake. Kwa akutafuta au unaishi naye?
Naishi nyumbani, tuko jirani. Mko jirani. Basi huyu atachukua namba.
Dr. Tulia Ackson ambaye namzungumzia hapa hivi sasa, nje ya kuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Licha ya majukumu makubwa aliyonayo, lakini daima amekuwa akiwakumbuka wananchi wa jimbo lake kwa kushiriki nao katika shida na raha. Dr. Tulia Ackson anajielezea mwenyewe kutokana na uwajibikaji wake mkubwa kwa jamii. Mbali na misaada ya malazi na chakula, pia amekuwa akiwahakikishia wananchi wake usalama wa afya kwa kutoa bima za afya bure kila mwaka.
Dennis Nzanga asogee. Dennis Nzanga, Nzanga, William Simon, William Simeon, William Simeon, William Simeon, William Simeon, William njoo mbele. William, William.
Ikumbukwe Novemba 23 ya mwaka 1976 huko katika kijiji cha Bulyaga, wilaya ya Rungwe, alizaliwa Tulia Ackson ambaye alipata elimu ya msingi katika shule ya Mabonde na elimu ya sekondari katika shule ya wasichana ya Loleza iliyopo jijini Mbeya. Masomo ya juu ya sekondari Dr. Tulia Ackson alipata katika shule ya sekondari ya Zanaki iliyopo jijini Dar es Salaam. Dr. Tulia Ackson ni mhitimu wa shahada kutoka katika chuo kikuu mashuhuri cha Cape Town kilichopo nchini Afrika Kusini, ambapo aliajiriwa na chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2001 kama mhadhiri msaidizi mara baada ya kumaliza masomo yake ya shahada ya kwanza na ya pili, ambapo alikuwa mmoja wa wanafunzi bora katika kitivo cha sheria. Kwanza Dr. Tulia kuanza kufahamika ilikuwa ni mwaka 2014 baada aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete kumteua kuwa mbunge wa bunge maalum la katiba akiwakilisha jumuiya ya taasisi za elimu ya juu. Kikwete huyo huyo alimteua kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali ilipofika Septemba 2015. Katika mazingira kama hayo hayo, taratibu za CCM, spika ndiyo anakuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Naibu spika yeye alikuwa hana sifa hiyo, lakini aliyekuwa mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli alimruhusu Dr. Tulia kuwa mjumbe na kuondoa ule utamaduni kwamba ni cheo ndicho kinachoingia kwenye vikao na si mtu. Kwa urahisi wa nafasi zake zilivyopatikana, utaona kuwa uwepo wa Dr. Tulia Ackson kwa mkoa wa Mbeya ni muhimu zaidi kutokana na uwezo mkubwa wa ushawishi kuanzia serikalini hadi ndani ya jimbo lake. Dr. Tulia Ackson ambaye yeye hujiita mama wa connection, ana sifa nyingi, lakini kwa uchache tu ni mtiifu kuanzia kwenye mamlaka na hata jamii yake, mwenye kujali, kuheshimu kila mmoja, kusaidia wenye uhitaji, mchangamfu na mtu mwenye nia ya maendeleo ya watu wake na taifa kwa ujumla. Ikumbukwe Dr. Tulia Ackson alipata ubunge kwa kura 75,225 huku mpinzani wake wa karibu Joseph Mbilinyi ama Sugu kutoka Chadema akiambulia kupata kura 37,591. Kisiasa kwa sasa Dr. Tulia ndiye malkia wa siasa mkoa wa Mbeya. Hii inatokana na nafasi alionayo ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Kwa mambo yaliyofanywa na Dr. Tulia ukilinganisha na umri wake mamlakani haufanani na watangulizi wake, na hivyo kuonekana kuwa yeye ni mwamba kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Mbeya mjini na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Licha ya vyeo vyake vyote, Dr. Tulia Ackson ni mama na mke wa James Mwenyekule.
Ulipo tupo, twende pamoja.